Usichokijua ni kwamba mgeni rasmi ni mwanamke wa mikakati. Tafadhali ongeza makofi. Unaweza kusimama tu. Unaweza kusimama kwa ajili ya kumpokea mama yetu. Ehe. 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 Moja, mbili, tatu.
Asante. Asante sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Naheshimu neema yake ambayo imetuweka mahali hapa. Ni wazima wa afya na tumeweza kuifanikisha siku hii, siku kubwa sana kwa ndugu yetu Eliab. Kwanza kabisa nitambue viongozi mbalimbali wa chuo. Natambua viongozi mbalimbali ambao ni wajasiriamali ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kutuelimisha. Lakini pia na kwa heshima na taadhima namtambua mwandishi wa kitabu hiki ndugu Eliab John, wanafunzi waliokuwepo mahali hapa na viongozi mbalimbali wa chuo. Habari za saizi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Kwanza kabisa kama nilivyosema, namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru kwa mwaliko alionipa ndugu Eliab John. Kwa namna ya kipekee mnaweza mkashangazwa na historia ya mimi nimefahamiana vipi na Eliab. Ni wiki mbili tu zimetuchukua tangia tufahamiane na ndugu wangu Eliab ambao tumekutana kwenye social media. Na wakati tumekutana niliona tangazo la mwanamke wa mikakati, lakini mimi nina muda mrefu sana najiita mwanamke wa mikakati. Na nina brand yangu kabisa ya mwanamke wa mikakati. Nina logo, nimekuwa nikielimisha watu kwa masuala ya siasa, uongozi na utawala, hasasa kuhamasisha wanawake. Lakini nilipokuja kuona ile tangazo nikashangaa. Hapo wakati nyuma nimekuwa nikipata maswali, mwanamke wa mikakati ni nani? Lakini nikiwa na katika mipango ya kuandaa shughuli ya kuelezea mwanamke wa mikakati ni nani, kikaja kitabu kinachoelezea mwanamke wa mikakati. Tupige makofi. Sijamwambia hii siri Eliab. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni corporate manager wa Vodacom, ni mtu mkubwa kidogo. Ni rafiki yangu sana na anapenda maendeleo, ni msoma vitabu sana. Alinisumbua sana kwa swali la mwanamke wa mikakati Rahma ni nani? Mbona una raise maswali sana? Lakini mimi nikiwa kwenye siasa naweza kuelezea. Lakini nikija huku kwenye jamii sijaifafanua vizuri. Kwa hiyo Eliab, hichi kitabu kitajibu maswali yote. Niwashukuru sana kamati ya maandalizi kwa kipekee kwa kuweza kumsaidia mtunzi na mwandishi wa hichi kitabu na wote waliohusika katika maandalizi ya tukio hili. Labda kwa kidogo ni mengi yameongelewa hapa kuhusu mwanamke wa mikakati, na mimi nilitaka Eliab anipe kitabu nikione mwandishi kwamba kile anachokizungumzia ndio hichi ambacho ninacho, la sivyo nisingekuja kwenye uzinduzi. Maana nilitaka kujua kwamba mwanamke wa mikakati anayomzungumzia yeye ni mwanamke gani na yule ambaye nampicture mimi mwenyewe. Isije ikawa naenda kuzindua mwanamke ambao sio wa mikakati, basi nikaonekana kabisa kwamba ni tofauti na kile ninachokisema. Kwa hiyo aliponipatia utangulizi kunielezea kuhusu kitabu, alikuja ofisini kwangu, nikasema sawa, nitashiriki katika uzinduzi. Mimi namtambua mwanamke wa mikakati kama mwanamke mwenye sifa nyingi sana. Sifa nyingi sana. Na wakati naingia hapa nilimwambia nina miaka 11, miaka 11 iliyopita ndio niliingia kwenye library hii ya chuo. Lakini nilikuwa ni mtu tofauti ambaye sijui kesho yangu, sijui napaswa kuwa nani. Nachojua tu nasoma Bachelor of Arts in Sociology. Lakini nilikuwa sifahamu kesho nitakuja kuwa nani. Sikuwa na malengo, sikuwa na mikakati yoyote.
Mimi ninachojua nitapewa boom mwisho wa mwezi, nitapewa boom langu, nitaishi chuo, nitasoma, nitamfurahisha mzazi wangu kwamba nimefaulu. Lakini baada ya miaka hii 11 iliyopita nilikuja kujifunza kwamba maandalizi yalipaswa yawe kabla ya kufika chuo. Hata nikiwa chuo nilipaswa kuwa na maandalizi ya wapi naelekea. Nina rafiki yangu mmoja ananipaga ushuhuda kila siku. Mimi nilikuwa nafanya tu kwa mapenzi, bwana twende tukasome Bachelor of Arts in Sociology afu tu specialize kwenye medical sociology. Sijui sasa hivi inaitwaje, lakini ni specialization ya sociology. Lakini yeye akawa hataki, anataka kusoma kozi nyingine, lakini ana ufaulu mzuri. Sasa hivi ni mtu mkubwa, ananishukuru kwa sababu nilimhimiza kuhakikisha kwamba anakaa kule ambako alikuwa anapaswa kustahili, bila kujua na mimi Mungu ananiandalia safari gani. Amenitambulisha kwa kidogo ndugu John kwamba ni Rahma Musoke, mjumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Kinondoni. Ni nafasi ya uongozi na haiji kwa bahati, lazima uwe umeonyesha mchango kwenye jamii. Sasa mwanamke wa mikakati ni mwanamke mwenye malengo makubwa, alishaitamka, na hayo malengo yanaanza sasa hivi. Wewe unapaswa kuwa nani? Bahati nzuri hata maandiko yanasema kila mtu aliyezaliwa amewekewa wito na karama ndani yake. Kila mtu hapa nikiwaangalia wote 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 wote, wapo ambao wameshatambua na vipaji vyao, wengine wanaimba, wengine wana wote wote, kila mtu ana wito na karama yake ambayo amepewa ndani yake. Sio kila mtu ni mfanyabiashara jamani, tuambiane ukweli, si ndio? Sio kila mtu ni mwalimu, sio kila mtu kwamba atakuja kuwa mwanasiasa, lakini kuna karama ambayo imewekwa ndani yako, kuna wito ambao umeitiwa, ya kupaswa wewe kuifahamu ule wito wako sasa hivi. Tengeneza malengo ya kukuza wito na karama ambao Mungu amekupa. Kwanza anajisimamia mwenyewe, yani sio tegemezi, na anakuwa na mikakati katika kufikia malengo yake. Ni chache tu ambazo nitaziongea, lakini mimi nina sifa za mwanamke wa mikakati kama 40 mpaka sasa hivi, na bado naendelea kuziandika, nataka zifike 100. Anatafuta kujifunza. Lazima kila siku ukiamka asubuhi, kama kitu ulikuwa ukifahamu jana, leo hakikisha umekijua kitu kipya, si ndio? Si ndio wanawake? Kitu kipya ambacho umeanza nacho leo ni kitu gani? Jana ulikuwa ukijui, leo unakifahamu. Ninasema uongo meza kuu? Lazima ufahamu kwamba ni knowledge gani umeiongeza, eza ni kwa siku, eza ni kwa wiki, eza ni kwa mwezi, lakini hakikisha una kitu kipya kichwani mwako. Linda mipaka yako. Sio kila mtu unamwalika kwenye maisha yako. Mimi namtambua huyo kama mwanamke wa mikakati. Sio kila mtu unambeba kwenye maisha yako, twende. Unakuta chuo kizima una namba zao za simu kwenye simu yako. Tafadhali jamani. Unakuwa na kiasi katika mambo yote. Kiasi, siwezi kuingia kwa sababu mimi sio mtumishi wa Mungu, amini sihubiri, lakini wahubiri wengi wamezungumza kuhusu masuala ya kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi katika kila jambo unalofanya. Nitatoa mfano tu, tamthilia zetu tunazoziangalia. Siku hizi kuna tamthilia za aina nyingi sana. Hebu kuwa na kiasi. Hii sio kwa wanawake tu, bali hata kwa wanaume. Sisi wakati tunasoma hapa chuo kikuu, ilikuwa ikifika muda fulani wa tamthilia ile siku ilikuwa inaitwaje? Unakuta pale Mabibo Hostel, ikifika kipindi ambacho kwenye tamthilia ile watu wanacheka, unasikia jamani, majengo yote watu wanacheka kule. Kwa hiyo ina maana watu wote muda ule wanaangalia tamthilia. Sasa ina maana kwamba kama kuna tamthilia zinazidi kuongezeka, wewe utachukua muda wako wa masaa mawili matatu kuangalia nini? Tamthilia. Huo ni mfano tu natoa kwenye kiasi. Si vibaya, msije mkani quote wrong, lakini unatakiwa kuwa na limitation sometimes. Utanifata au tutaongea zaidi kuhusu swala la kiasi.
Lakini hapo nina mambo mengi sana ya kuzungumza. Mimi binafsi hata watu wananishangaa, mimi siangalii TV. Ni mambo yangu ambayo nimejiwekea mwenyewe. Siangalii TV, channel ambazo zinapatikana kwenye TV yangu nyumbani ni za watoto wangu. Lakini pia sio kwa sababu sitaki kuangalia taarifa habari, kila kitu sasa hivi kiko kwenye kiganja. Siangalii TV kwa sababu pia najicontrol, siangalii tamthilia yoyote. Hata nikitaka kuangalia kitu naangalia kitu kwa ajili ya kutaka kujifunza kwenye eneo fulani. Kama hakinisaidii katika kujifunza au hakinisaidii kwenye malengo yangu, basi sitakipa kipaumbele. Mwanamke wa mikakati anaheshimika, anajiheshimu yeye mwenyewe, lakini anaheshimika katika jamii. Heshima. Sijui mnanielewa? Hata wanaume pia heshima. Mtu akikutambua, akikuangalia, we binti unaitwa nani samahani? Rachel. Mtu ukimwangalia Rachel, hebu simama. Unasoma chuo au umeshahitimu? Uko mwaka wa pili. Haya. Sijui mnamfahamu Rachel au hamumfahamu. Lakini Rachel mkimwangalia mnaweza mkamwelezea kwa mambo mawili, si ndio? Unaweza ukamwelezeaje? Hebu dada hapo, ukimwangalia Rachel. Wewe amka utuambie. Ni smart. Yuko smart. Asante. Shukuru Mungu. Mwingine naomba kaka hapo tuambie, ukimwona Rachel unamuona kama nani? Yaani kwa appearance ya haraka haraka unaweza kumdefine yukoje?
Nikimwangalia Rachel ni mtu ambaye ameamua kujiexpress katika jamii kwa namna ya kujiheshimu.
Kujiheshimu. Smart, kujiheshimu. Kaka aliyevaa miwani hapo, naomba unipe sifa ya mwisho kwa kumwangalia tu Rachel, unaona nini? Haraka haraka. Jamani, msiseme kwa nini nimechagua wakaka wawili. Rachel ni smart. Anajiamini. Asante. Makofi tafadhali. Kwa hiyo mmeona jinsi muonekano wa mtu unaweza kumuongelea yeye ni nani. Si ndio? Muonekano wa mtu unaweza kumuongelea yeye ni nani katika jamii, lakini sio muonekano tu, hata kile anachokitamka kwenye kinywa chake. Sio kila kitu unapaswa kuongea au kuropoka, hata kama unahisi vibaya. Mwanamke wa mikakati ni mwanamke anaosambaza taarifa njema, taarifa nzuri, anaongea mema na wala sio mabaya juu ya mwenzake. Wanawake mpo? Sisi wanawake tunazungumziana vibaya sana. Tunazungumziana vibaya mno. Kwa hiyo wewe unapozungumza vibaya, ukienda kwa huyu, ukienda kwa huyu, tayari katika jamii wewe sio mtu unaheshimika na unaharibu sifa ya mwenzako. Lakini pia mwanamke wa mikakati anafanya maamuzi sahihi kwa kufikiri na kuzingatia utafiti au vielelezo mbalimbali. Hana hofu, anajali maendeleo yake na ya wengine. Lakini pia ana hofu ya Mungu. Haijalishi ni dhehebu gani au ni dini gani, mwanamke wa mikakati ana hofu ya Mungu jamani. Hapo naomba mpige makofi. Mwanamke wa mikakati ana hofu ya Mungu. Hakuna mwanamke wa mikakati asiyehudhuria kwenye nyumba za ibada. Sisi hatutamtambua kama ni mwanamke wa mikakati. Ana hofu ya Mungu, anamtafuta Mungu, lakini kwa namna moja au nyingine anajishughulisha katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada. Huyo ndio mwanamke wa mikakati. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa chache tu ambazo ninaziongea kwenu nyie ndugu zangu, wadogo zangu. Na hivyo baadhi nilivyovitaja mimi vimenisaidia mimi katika kufika hapa. Kufika hapa ambapo niweze niseme sijafika popote, bado ninaenda mbali sana kwa sababu malengo yangu ni makubwa mno.
Alikuwa anaongea mjasiriamali hapa, nikawa namsikiliza. Nilisema hii mbegu Mungu aliyoweka ndani ya huyu dada atamfanya kuwa tajiri mkubwa sana. Dada, shikilia hapo hapo. Wakati niko chuo kikuu nilikuwa namnongoneza pale ndugu yangu Eliab, hivi unajua mimi niliuza chips. Nilikuwa Mabibo Hostel pale. Kwa ujasiri mkubwa niliinuka siku hiyo, nimepata vihela vyangu, nikaingia Kariakoo, nikanunua ndoo ya mafuta, nikanunua gunia la viazi, nikanunua vile vizagazaga vyote vinavyohitajika katika kuanza biashara ya chips. Sikuwa na eneo. Halafu nikafika pale Mabibo Hostel, nadhani kama ukiwa unapandisha kile kimlima, kuna sehemu hapa, kuna sehemu ya kula, labda kama imebadilika siku hizi. Nikawaambia jamani, mimi nina jiko langu, nina meza yangu, nina kila kitu changu, nataka kufanya biashara ya chips. Lakini ni kwa sababu lile wazo lilivyonijia, nikalifanyia kazi, nikahakikisha vile vifaa ninavyo, nikaenda pale ndio nikapata fursa ya kufanya nini? Biashara. Huwezi ukakaa na idea yako chumbani ukasema mimi nataka nianze, lakini sina eneo. Nani atakunyanyua? Nani atakupeleka? Sio hilo tu, nilivyoona biashara ya chips inalipa, nikafanya biashara ya popcorn na nilidili juu ya wapi? Naenda kuangalia movie wapi? Mlimani City. Wale wanatengenezaje popcorn zina sukari? Zintamu, zinapata wateja. Mimi nilifungua pale Mabibo. Lakini sio hilo tu. Sikumbuki ilikuwa inaitwa block gani ile nilikuwa nakaa. Mimi nilikuwa katika corridor yote, mimi ndio nilikuwa nauza vocha. Kwa hiyo swala ninalotaka kushare na nyie kwamba unapokuwa chuo pia tafuta namna ambayo pia unaweza ukajiingizia kipato. Kama alivyosema dada pale kwamba tutafute nafasi nyingine ya kuzungumzia kuhusu masuala ya ujasiriamali. Ni muhimu sana, ni muhimu mno mno mno. Inatusaidia kupanua mawazo, akili katika biashara, kwa sababu hatupaswi kutegemea ajira peke yake. Kwa hiyo sifa kubwa ya mwanamke wa mikakati ni yule ambaye anaiandaa kesho yake leo. Kuna msemo unasema ukitaka uzee mzuri, ishi leo vizuri. Kwa kutambua wapi unaelekea na namna unavyoelekea na watu au vitu gani unahitaji ili kufikia hapo. Lakini pia hujifanyia tathmini ya kugundua wapi anakosea na kusahihisha ili aweze kufikia malengo. Mimi imenisaidia sana elimu ambayo nimeisoma. Elimu ambayo nimeisoma imenisaidia sana nadhani kutambua namna gani ya kuishi katika jamii. Sociology nadhani. Yeah. It's the study of what? Society? Yes. It's very important kujifanyia tathmini. Tathmini ya wapi unatoka, wapi unaelekea. Ninafanya kazi kwenye taasisi ya Benjamin Mkapa kama Monitoring and Evaluation Manager kwa mwaka wa 8 sasa. Na kikubwa ninachofanya, ninaangalia miradi inayofanywa na taasisi ya Benjamin Mkapa, kuitathmini imefanikiwa kwa kiasi gani. Kwa yote ambao atataka kuendelea kwenye hiyo career, I'll be more than happy to offer some tips kidogo. So kufanya tathmini ya maisha yako hahitaji uende shule. Umetoka wapi, unaelekea wapi, ni swala la muhimu sana endapo utakuwa na mpango, utakuwa na malengo na mpango mkakati wako. Kwa hiyo niwaambie sasa hivi, sio kwa wanawake tu, hata kila mmoja aliyokuwa hapa, nenda kakae chini. Kama una madaftari mengi, tafuta diary yako moja tu ambao unaandika mpango mkakati wako, andika wapi unataka kwenda, malengo yako, na iwekee mikakati au mbinu za kipindi fulani kwamba mimi nitafanya hivi au nitakwenda huku, ninaowahitaji ni akina nani, eneo ambalo nitafanyia hicho ni eneo gani, akina nani ni wahusika. Nahitaji kama ni uongozi, nataka kujifunza pia kwa nani, wapi nitaenda, nitajiunga kwenye vikundi gani. Tengeneza ramani ya maisha yako sasa hivi. You must prepare your future today. So kwa ufupi, mwanamke mwenye malengo madhubuti ya kufikia hatma au kusudi ambao Mungu amemwekea hapa duniani huwa anaiandaa kesho yake leo.
Labda nizungumze kidogo hapa kwenye swala la uongozi. Nilisema nitashare na nyinyi. Wangapi wanataka kuwa viongozi baadaye? Nyanyua mkono juu. Juu kabisa, jiamini, jiamini, jiamini. Hiyo iko ndani yako, sio ya kufikirika. Wangapi wanataka kuwa viongozi? Rachel anataka kuwa kiongozi. Kaka Samuel anataka kuwa kiongozi. Dada Gizela anataka kuwa kiongozi. Dada pale Jeni anataka kuwa kiongozi. Kaka kule. Okay. Wote wanataka kuwa viongozi. Sasa sijui mmenyanyua mikono mingi, lakini atatokea mwakilishi ataniambia ni kitu gani ambacho umefanya cha kuandaa safari yako ya uongozi. Wale walionyosha mikono mbona mmeshusha? Naomba tunyooshe basi. Dada, naomba usimame utuelezee kidogo. Tuelezee tu kwa haraka ili tuende na muda.
Okay, vitu ambavyo nimefanya ili kujiandaa na kuwa kiongozi mkubwa hapo baadaye. Kwanza nilijiwekea utaratibu toka nikiwa secondary level. Nilikuwa nikicontest na nafasi mbalimbali za uongozi. Yamkini kuna wakati nilikuwa nikikosa hizo nafasi, lakini sikukata tamaa until last year nilipokuwa first year hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niligombea uongozi wa kuomba nafasi ya usecretary au katibu kwa Kiswahili tunasema wa UDASUSO, yaani umoja wa wanafunzi wanaosoma Bachelor of Sociology, Anthropology na Social Work. Na niligombea pia nafasi ya kuwa secretary kwenye klabu ya jinsia, nikakosa, lakini sikukata tamaa. Mwaka huu pia nimechukua fomu ya kucontest, na hivyo tu ni kwa sababu nataka kuwa kiongozi mkubwa baadaye. Kwa hiyo lazima ili uwe kiongozi mwenye matokeo upate experience, na ninapitia kuangalia motivation mbalimbali na public speakers wengi ili nijue ni vipi wana present, ili siku nikisimama mbele ya watu ambao naongoza nijue nitaongea na vipi na hadhira ambayo iko mbele yangu nitawaambia vipi. Yeah.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Christina Richard Shirita, mwanafunzi wa mwaka wa pili.
Jamani, mimi Christina nahitaji session yake mimi na yeye baadaye. Mpigeni makofi jamani. Haya makofi yana wivu. Safari ya huyu dada ni safari ya kiongozi. Safari ya kiongozi haiandaliwi pale unapofika kule juu unasema jamani, na mimi nataka kugombea. We ni nani? Hata hujitambui. Safari ya uongozi inaanzia chini. Uzuri Mungu alivyotumba sisi wanawake kama wazalishaji, walezi, watunzaji, tuna karama ya uongozi, si ndio? Tunaongoza, ndio mwanaume ni kichwa, lakini mwanamke asipolinda nyumba yake, wanawake, tutakuja kuongea hii baadaye. Ndugu zangu, safari yangu ya uongozi haikuanza leo, japokuwa niko njiani na bado naendelea kuwa kiongozi.